يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إنه لن يدخل أحد النار ممن شهد بدرا والحديبية. رواه الإمام أحمد وصححه العلامة الألباني من حديث أم مبشر رضي الله عنها. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad, amesahihisha al-Allamah al-Albani, asema na kuweka wazi kuwa hakuna yeyote katika masahaba walioshuhudia vita vya Badr na hakuna yeyote katika masahaba waliotoa bai'a wakati wa Hudaybiyah, hakuna yeyote kati yao hao atakayeingia motoni. Kwa hivyo masahaba hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa tazkia, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam amewapa tazkia kuwa hawataingia motoni masahaba hawa. Na nataka tufahamu takriban masahaba 1000 walishuhudia vita vya Badr, na maelfu ya masahaba ambao walishuhudia sulhul Hudaybiyah. Wote hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuhudia kuwa hawataingia katika moto wa Jahannam. Na lau kama utamuuliza wote katika mashia leo akutajie masahaba 100 peke yake katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakaoingia peponi, wallahi ahlif lakum billah, hawezi kutaja hata masahaba 20 peke yake katika masahaba wanaoitakidi wataingia peponi, bali wakitaja 10 watakuwa ni wengi, hawahesabiki kwa vidole vya mkono katika masahaba wanaoitakidi wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fana'udhu billahi min al-jahl, na'udhu billahi min al-bid'ah. Haulai khubatha, hawa ni watu waovu wanaowakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwahukumia moto watu walio bora kabisa kwa shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.